So Rayvanny yuko South Africa ambako nafikiri amekwenda kwa ajili ya masuala yake tu ya muziki. Na baada ya kufika South Africa kuna huyu dada ambaye amekutana naye, sifahamu ni nani, inawezekana katika shughuli zake wakawa wanapiga story mbili tatu. Akawa anamuuliza, nadhani alikuwa anazungumza kuhusiana na Bongo Movie. Na huyu dada akawa anasema kwamba alikuwa anatazama Bongo Movie zamani na movie yake ya mwisho kuitazama ilikuwa ni The Point of No Return. Hii ni movie ya Steven Kanumba, unakumbuka unyama ambao Kanumba aliufanya mle ndani. Na huyu dada hapa anamtaja mpaka marehemu Steven Kanumba kwamba alikuwa anamfahamu na alikuwa shabiki yake.
What's the name?
Point of No Return.
Who's the actor?
So the actor was the producer as well.
What's the name?
He was Kanumba, something.
Yeah, Kanumba. He passed away.
Kanumba. He passed away, yes.
Yeah.
That's what I'm saying. The last time I watched it was when he was still alive, and then he passed away. They stopped making movies.
Oh.
Sasa ukisikiliza hapa huyu dada Rayvanny wakati namuuliza jina la movie gani ulitazama ya mwisho, anataja The Point of No Return. Anamuuliza muigizaji alikuwa ni nani, anamwambia Kanumba. Rayvanny anamwambia he passed away, kwamba alifariki. Akasema yes I know, na baada ya kufa wakaacha kabisa kuigiza. Sasa I mean kutengeneza movie. Unapata picha kwamba Kanumba aliweza kuipeleka Bongo Movie International kwa kiasi kikubwa sana kiukweli. Ina maana kuna baadhi ya mashabiki wengi sana wanaamini pengine hakuna tena Bongo Movie baada ya Kanumba kufariki, especially ambao wako nje ya Tanzania. Sasa huyu ni South Africa na anamfahamu Kanumba na anasema aliangalia movie yake hiyo ya mwisho. Ni miaka mingi sana imepita tangu The Point of No Return imetoka, na leo anakumbuka huyu dada mpaka movie, lakini jina pia. Imagine. So Rayvanny baada ya kushare video hiyo kwenye Insta story yake amewashauri Bongo Movie. Ameandika tu, Kanumba was something else. Imagine miaka mingapi imepita, huyo ni raia wa South Africa na bado the great anakumbukwa. Fun love in South Africa. Bongo Movie msiache kupambana, sanaa inafika mbali sana. So ndio hivyo hapa nawashauri Bongo Movie kwamba wakaze buti, waendelee kupiga kazi, kwa sababu umeona nguvu ya sanaa. Nafikiri Kanumba alikuwa mbele ya muda sana, kwa sababu movie nyingi baadaye alishaanza kuzitengeneza kwa lugha ya Kiingereza. Kumbuka hata zingine ambazo amefanya na wasanii kutoka Nigeria. Hii ilikuwa ni kutaka kuteka soko la kimataifa, kwa maana ya wale ambao hawajui lugha ya Kiswahili basi waweze kupata pia kufaidika na hiki ambacho kinazalishwa hapa Tanzania kwenye upande wa sanaa ya maigizo ama movies. So baada ya hapo umeona wapo wengine wamekuja kujaribu kupeleka international, lakini bado kuna kigingi kipo pale hawajaweza kukivuka. Lakini kwa ndani kiukweli tunafanya vizuri. Sasa hivi kumekuja series zinafanya vizuri sana. Mfano mzuri ni Jua Kali, kuna Huba series na zingine nyingi sana ambazo zipo, lakini hizi ni local, kwa maana ya ndani zinafanya vizuri. Vipi kwenda international? Tunahitaji kutengeneza vitu ambavyo vitaweza kueleweka na mataifa mengine pia. Nafikiri Kanumba kama leo hii angeendelea kuwepo hai, sijui Bongo Movie ingekuwa wapi, ila unapata tu picha kwamba kipindi chote hiki ambacho ameweza kuwepo kwenye industry ya Bongo Movie amefanya makubwa mangapi. So imagine kama jamaa angeendelea kuwepo kwenye kizazi hiki cha social media, ulimwengu umekuwa karibu zaidi, platforms zimekuwa nyingi sana, mitandao pia na vitu vingine. Nafikiri ingekuwa ni story nyingine kubwa sana. Pengine Bongo Movie na muziki vingekuwa vinashindana kututangaza kimataifa zaidi, au sio? Niambie hapo shabiki wa Kanumba, unajisikiaje kuona South Africa kama huyu mpaka leo hii bado anamkumbuka marehemu Steven Kanumba na anakumbuka mpaka movie yake ya mwisho ambayo aliitazama kutoka kwa Kanumba? Niambie kwenye sehemu ya comments. Lakini nikukumbushe pia kutembelea kwenye website yetu ambayo unaipata kupitia www.sns.co.tz. Kuna mengi sana huku ambayo unaweza kukutana nayo ya kujifunza, kufurahisha pia na mambo mengine kama hayo. Na hapa YouTube, make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.